Hii imebeba mambo mengi. Kwa wale wanaohitaji hati ya ardhi, umiliki wa ardhi, basi wapo tayari kutoa huduma hiyo. Tutambue tu kwamba kitu cha muhimu kwamba sheria ya ardhi inahitaji kila mwananchi anayemiliki ardhi amiliki kihalali. Na unaposema kumiliki kihalali, maana yake unakuwa na hati ya umiliki. Hati ya ardhi ni nyaraka inayoepusha migogoro mingi ya ardhi. Tumekuwa na migogoro mingi ya ardhi ni kwa sababu hatujafuata taratibu za kuimiliki ile ardhi. Na hata pale tunapokuja kuachiwa kama urithi, hatufuati taratibu ya kurasimisha umiliki wa ile ardhi kwamba mimi ndio mmiliki halali. Vitu hivi vinakuja kwa nadra sana. Leo tuko hapa, lakini kesho wataalamu wataondoka, wataenda sehemu nyingine. Sasa kuhitaji tena hii huduma inaweza kawa ni changamoto. Kwa maana hiyo inatakiwa ifuate mkoani Njombe. Sasa tungetumia fursa hii kunufaika nayo wakiwa leo wamekuja hapa pa kwetu. Ni wasihi sana wananchi kwamba tuzingatie kile ambacho tutaelezwa. Kushindwa kuzingatia haya, maana yake tutakuwa tunahamasisha migogoro ya ardhi kuendelea kuwepo, jambo ambalo hatutaki liwepo. Na niseme tu migogoro ya ardhi inazidi kuwa mingi ni kwa sababu leo wewe upo ambaye unaijua ardhi, kesho haupo. Anayekuja kubadili anaanza upya kuitambua ile ardhi. Sasa kuanza kuitambua ardhi, maana yake mwisho wa siku utaingia kwenye mipaka ya mtu mwingine, tayari umeshatengeneza mgogoro. Na mbaya zaidi, unakuja unarithi ardhi ambayo haina nyaraka yoyote, haujui unaanzia wapi unaishia wapi. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta migogoro hii hatuimalizi, ni kwa sababu sisi tuliopo hatutengenezi mazingira mazuri ya umiliki wa ardhi, na tunaowaachia hawajui ardhi ile ilikuwa inaendeshwa kwa utaratibu upi.